Tumerejea tena hapa kwa ajili ya kukujuza taarifa mbalimbali za michezo. Kwa sasa tumekwea pipa mpaka anga la kimataifa na kukujuza yapo mengi, lakini kubwa ni African Zone, Africa Soccer Zone ambao wametoa vikosi vya timu mbalimbali ambazo zimefanya vizuri kwenye msimu wa 2023 2024. Wananchi Young Africans wamo ndani, lakini wekundu wa Msimbazi ama mnyama Simba hayumo kwenye timu ambazo zimefanya vizuri kwenye msimu ambao umemalizika. Lakini pia shirikisho la mpira wa miguu la nchini Uingereza limepanga kumfungia maisha kujihusisha na mpira wa miguu mchezaji wa klabu ya West Ham United, huyu ni raia wa Brazil Lucas Paqueta, mara baada ya kugundulika amejihusisha na michezo ya betting. Hizo ni taarifa kutokea barani Afrika, barani Ulaya. Lakini pia Formula 1, bila shaka Musa, yapo mengi ambayo umetuandalia kwa leo, lakini kwa kuanza tuanze na taarifa hii ya Africa Football Soccer Zone kwa vikosi ambavyo vimefanya vizuri kwenye msimu wa 2023 2024. Nikiangalia hapa vikosi ambavyo vimetajwa, kwanza kabisa National Al Ahly yuko ambaye ni bingwa wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini namba 2 ni Esperance de Tunis kutokea pale nchini Tunisia, wananchi Young Africans kutokea hapa nchini Tanzania, Mamelodi Sundowns unaweza kuwaita Masandawana kutokea Afrika Kusini, Raja Casablanca pia kutokea Morocco, lakini TP Mazembe kutokea pale nchini Congo, Petro de Luanda kutokea nchini Rwanda, AS FAR Rabat kutokea Morocco, MS Alger sambamba na Red Arrows kutokea pale nchini Zambia. Hizo ndio timu 10 ambazo zimefanya vizuri kwenye msimu 2023 2024.
Data ambazo zitakuwa displayed na mtu ambaye kazilaise, sio? Vigezo ambavyo vimetumika kuwaweka hapo Young Africa inawezekana vina uhalali na ndio maana wamepata confidence ya kuweka Young Africa kama nafasi ya tatu, lakini kwangu mimi nadhani bado si rahisi kumweka Young Africa juu ya Mamelodi. Si rahisi kumweka Young Africa dhidi ya RS Berkane. Si rahisi kumweka Young Africa dhidi ya TP Englebert Mazembe. Ukiangalia performance zao, TP Mazembe kafika hatua ya nusu finali ya klabu bingwa, akaondoshwa na National Al Ahly, Nadel Kane ama Nadel Mared kutoka Egypt.
Yeah. Al Ahly.
Hiyo inaendelea kutupa picha kwamba yawezekana wameangalia performance maybe ya msimu, kwa maana kwenye ligi ambazo wanashiriki, ligi za ndani, na wakajaribu kuhusianisha pia na michuano ya kimataifa.
Ligi za ndani.
Maybe inaweza ikawa ndio takwimu ambazo wameweza kuzitumia, lakini all in all lazima tukubali kwamba hao wametoa takwimu wakiwa na sababu zao. Kwa asilimia kubwa Young Africa yuko hapo, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu ya namna ambavyo mchakato wa takwimu ulivyotumika kuwafanya Young Africa washike nafasi ya tatu. Lakini ukiangalia National Ahly kacheza fainali na kachukua ubingwa. Nafasi ya pili yuko Esperance de Tunis ambaye pia kacheza fainali dhidi ya Ahly akaondoshwa, kwa maana akanyang'anywa ubingwa akiwa anautizama.
Finali ya Ahly.
Yeye alishindwa kushinda kwenye uwanja wake wa nyumbani, akaenda kushinda Al Ahly akashinda, yes, kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Akaenda kufungwa.
Kwa hiyo inaendelea kutupa picha kwamba wa kwanza na wa pili wamefika hatua ya nini?
Ya finali.
Fainali. Hii inaendelea kutupa picha kwamba wana deserve kuwa hapo ambapo wapo. Lakini timu ambazo zimeishia hatua ya nusu fainali zote hatuzioni. Mamelodi ameondoshwa na Esperance de Tunis.
Yuko nafasi ya 4.
TP Englebert Mazembe Badangwenas wameondoshwa na Ahly.
Na mabingwa.
Kwangu mimi sasa, kama umetumia kigezo cha CAF Champions League, basi ilibidi awe Ahly, Esperance, then unakuja unamweka no, TP Mazembe then Mamelodi.
Mamelodi, TP Mazembe.
Mamelodi anashika nafasi yani kwangu mimi, kwa mujibu wa takwimu ambazo ningezitumia in relation kwenye michuano ya klabu bingwa, na nikiangalia pia namna ambavyo wameperform kwenye michuano ya ligi zao, bado TP Mazembe kaperform vizuri kwenye ligi yake, bado Mamelodi kaperform vizuri kwenye ligi yake, isipokuwa labda mchezo wa mwisho dhidi ya Orlando Pirates kwenye mchezo wa fainali ya Nedbank Federation Cup, huko labda ndo sehemu ambayo hawakuperform vizuri.
Okay. Yeah.
Lakini ukiangalia overall performance ya Mamelodi, ukiangalia TP Englebert Mazembe, kwangu mimi nadhani hawa walistahili kuwa juu, then Young Africa ashike nafasi ya tano, sio kwa ubaya. Huyu Sergio Perez maarufu kama Checo, dereva kutoka kampuni ya Red Bull ameongeza kandarasi ya miaka 2 na ataendelea kuitumikia timu ya Red Bull kwa muda mrefu, kwa sababu tayari kaisha ongeza kandarasi na ameshukuru wale ambao wamepelekea hili jambo kutimia. Kwa hiyo msimu ujao tutarajie kuwa na timu mbili complete zenye ushindani kwa 100%. Tunazungumzia timu Ferrari ambao kuna dereva Charles Leclerc, lakini pia wanaenda kumintroduce Lewis Hamilton msimu ujao. Lakini huku Red Bull wana Max Verstappen na Sergio Perez naye pia ameongeza kandarasi kwenye timu ya Red Bull. Tafsiri yake ni kwamba ameongeza kandarasi ya miaka 2, kwa hiyo atakuwepo kwenye kikosi cha Red Bull ama kwenye timu ya Red Bull kwa misimu miwili zaidi, kwa mpaka 2026 ndipo ambapo tamati ya mkataba wake itafika. Lakini kubwa ambalo lipo, tuko kwenye race week, kwa maana tunaenda kushuhudia huko tunasema Montreal, Canada, kutakuwa kuna Formula 1 ambayo inaenda ku take place, ambayo Stroll yeye ni moja kati ya madereva ambao wako kwenye kampuni ya Aston Martin ambayo haijana performance nzuri, na anaenda kwenye uwanja, anarudi nyumbani ambako huko ndiko ambako mambo yote timu, yani madereva wengi ambao wamekuwa wakifanya race kwenye ardhi za nyumbani wamefanya vizuri. Rejea race iliyopita huko Monaco, tulishuhudia Charles Leclerc akifanya kitu kikubwa sana kwenye race ya Monaco. Kwa hata Stroll huko Canada, Montreal, huenda akafanya vizuri na timu yake Aston Martin, kwa sababu ndio sehemu ambayo anaweza kutamba. Practice itakuwa ni siku ya Ijumaa na qualification 1, qualification 2 itafanyika siku ya Jumamosi, then siku ya race itakuwa ni siku ya Jumapili, ambapo hapo tutaweza kujua bingwa mpya kwenye hiyo race, kwa maana nani atakuwa champion kwenye hiyo race ya Montreal huko Canada.
Kuna
Tayari ni mali ya Simba kwa kandarasi ya miaka 2, hiyo ni done deal. Lakini pia moja kati ya wachezaji ambao pia tayari ni done deal ni Lamek Elias Lawi, moja kati ya walinzi hodari sana.
Okay.
Lakini pia Yona Amos Mwakijojo, mmoja kati ya magolikipa hodari sana ambao ameonyesha ubora akiwa na klabu ya Tanzania Prison.
Golikipa huyo.
Sasa hivi ameitwa kwenye timu ya taifa, tayari kuna ofa kutoka South Africa. Timu mbili zimeshaonyesha nia ya kuhitaji huduma ya Yona Amos kutoka South Africa, lakini hapa Tanzania ni KMC na Mungo pamoja na Young Africa nayo zimeonyesha nia ya kuhitaji huduma ya goalkeeper Yona Amos Mwakijojo kutoka klabu ya Tanzania Prison. Kwa tumepata sehemu zote mbili. Yanga kuna watu wanahitajika na kule watu wanahitajika, lakini usajili wa Yusuf Kagoma nadhani ni moja kati ya sajili ambazo zimefanyika kimafia mno. Hii imenikumbusha ile sajili ya Mbuyu Twite. Haijaenda moja kwa moja, lakini kuna namna ambavyo mambo yameenda, yani imepinduliwa meza angani. Kwa sababu Yusuf Kagoma na Young Africa kila kitu kilikuwa tayari, lakini dakika za mwishoni kageukia upande wa Simba.
Ingekuwa yeah.
Nadhani pia kama mchezaji nadhani kaangalia wapi ana nafasi kubwa ya kwenda kucheza.
Moyo wake upo huko. Okay.
Ukiangalia Young Africa tayari wamesha establish duo nzuri kwenye eneo la katikati. Simba Sports Club kuna magap pale, anaamini kabisa anaenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa na nadhani inaweza kuwa ni moja kati ya sajili nzuri.